Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kama unakumbuka vizuri, tulisema ya kwamba kusikiliza na kusikia ni vitu viwili vinataka kufanana, lakini havifanani. Kusikiliza na kusikia ni vitu viwili vinavyotaka kufanana, lakini havifanani. Ni sawa na kutazama na kuona. Unaweza ukatazama lakini hujaona. Unaweza ukasikia lakini hujasikiliza. Lakini Mungu anachokitafuta hapa, anachokitafuta ni kusikiliza na kutekeleza kile ulichosikia kutoka kwa Mungu. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kinacho msisitizo ni kusikiliza lakini na kutekeleza kile ulichosikia. Kama unakumbuka vizuri, jana tulipita kwenye kitabu cha Yakobo. Nakukumbusha tu kidogo alafu tusonge mbele. Tulipita kwenye kitabu cha Yakobo ile sura yake ya kwanza ule mstari wa 22. Kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza, Yakobo sura ile ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 22 anasema hivi. Mstari ule wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukisikiliza tu ni kweli unakuwa salama, lakini ili uwe salama kamili lazima usikilize na kutendea kazi kila ambacho umesikiliza. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na kama unakumbuka vizuri, nilikupitisha hapo nikakuonyesha kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 ule mstari wa 24 anaposema, hata sasa hamkuomba neno lolote, ombeni katika jina langu nitawapa, ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Nikasema furaha zipo, furaha zipo, lakini zimechanganywa na huzuni. Sasa ili ziwe timilifu ni lazima tuende kwa Bwana mwenye furaha. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Ili tuende kwa Bwana mwenye furaha. Kwa hiyo yeye tukiwa kwake anaweza kuifanya furaha yetu kuwa timilifu. Ndio maana nikasema ili uwe salama kamili ni lazima usikilize, lakini na kutekeleza kile ulichosikia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa namna mstari ulivyokaa, nasema ukisikiliza, nasema kila nisikilizaye. Kwa hiyo ukisikiliza, ule usikilizaji wako unatengeneza usalama, alafu ule usalama unatengeneza utulivu wako, alafu ule utulivu wako unaondoa uoga. Na ndio maana anasema kila nisikilizaye atakaa salama, atatulia, ataogopa mabaya. Hajasema mabaya yameondoka, mabaya yapo, lakini hautayaogopa kwa sababu uko salama na utulivu wako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ili uwe salama, kuna wakati tunatafuta usalama wetu katika hali ya kibinadamu. Na ndio maana wakati mwingine tunajenga nyumba zenye fensi kubwa, tunaweka kila aina ya milango. Nini? Tunatafuta usalama. Lakini ukweli Yesu Kristo pekee ndiye usalama wetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Yesu Kristo pekee ndiye usalama wetu. Lakini kama unakumbuka tukasema hivi, kwa nini tumsikilize? Kwa nini tumsikilize? Tutapita hapo utaona kwenye Marko 9 anasema hii ni sauti inatoka kwenye mawingu. Anasema msikilizeni yeye, huyu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa nini tumsikilize? Ni kwa sababu moja tu, anazo taarifa za kutosha za kutusaidia kwenye maisha yetu. Hiyo ndiyo sababu kubwa tumsikilize. Ili tusikwame kwenye maisha, lazima tumsikilize. Kwa nini? Kwa sababu yeye anazo taarifa za kutosha juu ya maisha yetu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na kama unakumbuka nilikwambia moja ya ufaulu katika maisha, moja ya ufaulu katika maisha ni ule uwezo wa kupambana na changamoto za siku kwa siku katika maisha tuliyonayo. Ule uwezo wa kupambana na changamoto, yaani kwamba umekutana na changamoto, umetokaje kwenye hiyo changamoto? Ule uwezo ule ni moja ya kufaulu. Kwa hiyo chanzo sahihi cha taarifa ndio usahihi wa taarifa yenyewe. Kwa hiyo Yesu Kristo akiwa na taarifa sahihi za maisha ya kwetu, uwe na hakika ni chanzo sahihi katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo ili tuweze kufaulu sasa, lazima tuende kwenye chanzo sahihi cha taarifa za maisha yetu. Tuende kwenye chanzo sahihi kinachoweza kusababisha ili sisi tuweze kuvuka. Haijalishi tumesombwa kwa namna gani, lakini ili tuweze kuvuka lazima tuwe na taarifa sahihi.
Waliopita jeshini watakubaliana na mimi. Ili uweze kumshinda adui yako lazima ujue ana silaha za namna gani, uwezo wake ni upi. Lazima ujue ili uweze kumshinda. Lazima ujue. Sasa ukijua unaweza kumshinda, lakini kama hujui, uwe na hakika kumshinda kutakuwa ni kwa bahati. Kwa Yesu Kristo pekee, Mungu pekee ndiye mwenye taarifa sahihi za maisha yetu. Na lazima tumsikilize. Na ili tumsikilize lazima tutenge muda wa kumsikiliza. Na yeye aone kabisa tumetenga muda wa kumsikiliza. Na akiuona huo muda, anaona hakika huyu mtu yuko tayari kunisikiliza. Kwa hiyo lazima niachilie maelekezo sahihi ya maisha yake ili maisha yake yaweze kwenda. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anataka kukushawishi kwamba ukubali kumsikiliza Mungu ili upate njia, ili upate njia ya kuondoka kwenye changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye maisha yako. Na mimi ninachotaka kusema hapa, changamoto haziondoki, changamoto haziishi, zitaisha siku ukifa. Haziishi. Ila tunatafuta namna ya kupita kwenye hizo changamoto. Ndio tunachotafuta kwamba tunapitaje hapa. Ndio tunachotafuta. Sasa ili upite salama, sikilize Yesu. Sikilize Mungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Angalia kitabu cha Yeremia. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 29. Kitabu cha Yeremia sura ya 29. Kitabu cha Yeremia sura ya 29. Mwambie jirani yako tusogee kidogo. Mwambie jirani yako tusogee kidogo. Mwambie jirani yako tusogee kidogo. Haina maana sogea. Nimesema mwambie tusogee kidogo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Yeremia 29 ule mstari wa 19. Yeremia 29 mstari wa 19. Yeremia 29 ule mstari wa 19. Anasema hivi: kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu, asema Bwana, ambayo naliwatuma watumishi wangu hao manabii, nikiamka mapema na kuwatuma, lakini hawakutaka kusikiliza, asema Bwana. Mstari wa 20, basi lisikieni neno la Bwana ninyi nyote mliochukuliwa mateka, niliyowapeleka toka Yerusalemu mpaka Babeli. Mstari wa mwisho ule wa 20 analeta ushauri, anasema basi sikilizeni Bwana. Sasa cheki kinachotokea. Ukisoma hapa juu yake kabla ya huu mstari wa 19 na 20, kabla ya huu mstari, huu ujumbe unakujaje? Kwa nini? Kwa nini Mungu anakuja na ujumbe anasema kwa sababu hawakunisikiliza? Nini kimetokea? Kwa sababu hawakunisikiliza. Kitu gani kimetokea? Ukisoma hapa juu, hapa juu hapa, utakutana na kwamba kulikuwa na njaa, kulikuwa na tauni kwa maana ya magonjwa, lakini kulikuwa na kudharauliwa, kulikuwa na kutokuelewana. Viko hapo juu, viko hapo juu. Sasa baada ya hivyo vitu kutokea hapo juu, ndipo kwenye mstari wa 19 Mungu anajitokeza kwa wana wa Israeli. Anawaambia kwa sababu, yaani maana yake ni kwamba njaa imeingia, maana yake ni kwamba magonjwa yameingia kwa sababu hamkuwa na muda wa kumsikiliza. Okay. Inawezekana. Ngoja tusome ule mstari wa 15. Maana mmesema Bwana ametunulia, ile 29 mstari ule wa 15. Mstari ule wa 15. Some tu michache hapo. Some tu michache hapo. Ule mstari wa 17. Ukipenda unaweza ukasoma pale juu zaidi, lakini ngoja nisome ule mstari wa 17. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitaleta juu yao upanga na njaa na tauni, nami nitawafanya kuwa kama tini mbovu zisizoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu, ni mbovu sana. Nami nitawafuatia kwa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa watupwe huku na huko katika falme zote za dunia, wawe kitu cha kulaaniwa na cha kushangaza na cha kuzomewa na cha kulaumiwa katika mataifa yote niliyowafukuza. Unaona kitu kinachotokea. Unaona ule mstari wa 17 ulivyojenga vitu vyote. Alafu ni yeye huyu. Lakini 19 anakuja anasemaje? Hayo yanatokea kwa sababu, 19 anasema ni kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu. Kwa nini? Ndani ya maneno yake kulikuwa na maelekezo ambayo wangeyafuata, wangepata taarifa za maisha yao. Kwa hiyo wasingepita kwenye njaa, wasingepita kwenye tauni, lakini kwa sababu ya kukosa muda wa kusikiliza kwamba Mungu aliyetuumba anasema nini. Ninyi ni mashahidi. Tuna wimbo mmoja tunaimba, tunasema hata unywele Kichwani hauondoki ovyo tu, na siri zote za moyo zajulikana kwa Baba, na siri zote za moyo zajulikana kwa Baba. Hata unywele kichwani ukiondoka, mwenye nywele hujui, asiye na nywele anajua. Yaani Mungu anajua, anataka kuonyesha uwezo wake na nguvu za kwake, namna ambavyo kumbe tukimsikiliza, kama nywele ni za kwetu, lakini kila siku unachana hujui ni ngapi zimeondoka, yeye anajua ni ngapi zimeondoka. Maana yake nini? Maana anataka kuonyesha namna alivyo na uwezo mkubwa juu ya maisha ya mwanadamu. Ana uwezo mkubwa juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kumbe lazima tumsikilize kwamba Mungu unasema nini juu ya maisha yako. Tumekuwa tukizunguka sana juu ya maisha ya kwetu, tunazunguka mno, lakini kumbe tungepata maelekezo ni njia ipi tupite, tusingezunguka wala tusingekuwa tunalaumu. Na ndio maana watu wengine ambao wanalaumu wanasema maisha ni magumu, alafu wakisema maisha ni magumu, na waliookoka nao wanasema maisha ni magumu. Okay, nani mwenye jibu? Serikali ikisema tumekutana na jambo gumu, haliwezekani kabisa, na sisi tunasema haliwezekani kabisa. Nani mwenye majibu? Kwa kawaida katika ulimwengu wa roho, serikali ikipiga kelele, kanisa linakuja linasema njia ya kupita ni hapa. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Lakini hatuwezi kusema njia ya kupita ni hii wakati hatujui au hatuna uhakika nayo, kwa sababu ili tuwe na hakika na njia tunayoelekeza kwamba ni hapa, lazima tuwe tumemsikiliza mwenye njia. Sasa cheki kinachowatokea, wanapata njaa, wanapata tauni, na anasema watatupwa huku na kule katika falme zote za dunia, wawe kitu cha kulaaniwa, kitu cha kushangaza, cha kuzomewa. Ulishawahi kuzomewa kwenye maisha yako? Kama uliwahi kuzomewa, nyosha mkono. Kwambia huyu cha kuzomewa. Juzi niliona kitu cha ajabu sana. Kumbe kuna vitu, kumbe kulia sio mpaka upigwe viboko. Juzi nilikuta kuna watoto wanamzomea mwenzao analia, hawajamfinya, lakini kumzomea tu analia, hajapigwa hata kiboko. Ile tu kuzomewa analia. Anajiuliza sasa kinachomuuma ni nini hapo? Lakini ile kuzomewa tu ile, huyo mtoto analia. Sasa sijui kama uliwahi kuzomewa. Anasema cha kuzomewa na cha kulaaniwa katika mataifa yote. Kwa nini? Kwa nini tunafika hapa? Anasema kwa sababu hawakutenga muda wa kumsikiliza. Na kwa sababu lazima ujue hawakutenga muda wa kumsikiliza, na wakati amesema hadharani kabisa ya kwamba hatafanya jambo lolote pasipo kuwajulisha. Angalia kitabu cha Amos. Angalia kitabu cha Amos sura ya 3. Angalia kitabu cha Amos sura ya 3. Kitabu cha Amos sura ya 3. Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7. Amosi 3 mstari wa 7. Amosi, kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote, hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amosi 3:7. Hatafanya neno lolote, hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake. Okay. Kuna mtu anaweza akasema, okay, kama Mungu hawezi kufanya neno lolote pasipo kutujulisha, mbona corona hakutujulisha? Kuna mtu anaweza akajiuliza, okay, kama anaweza kufanya, hawezi kufanya neno lolote pasipo kutujulisha, mbona corona hakutujulisha? Okay, unaweza ukasema, okay, mbona nimepita kwenye hali fulani na yeye amesema kwamba, alafu angalia, amesema hakika, yeye anataka kukuhakikishia sema hakika hatafanya jambo pasipo kuwajulisha. Okay, mbona napita kwenye hali fulani alafu anijulishi? Kwa nini? Utarudi kwenye Yeremia anaposema kwa sababu hawakutenga muda wa kumsikiliza. Maana yake ni kwamba yeye yuko tayari kutujulisha habari ya majira, yuko tayari kutueleza habari ya majira yanayokuja, habari ya majanga yanayokuja, yuko tayari kutueleza, yuko tayari kutujulisha, yuko tayari kutupa mbinu. Lakini je, tuko tayari kumsikiliza?
Sikio mnayo, hakika mnayo, lakini hamsikii. Macho mnayo, hakika macho mnayo, lakini hamuoni. Ni nini kimetokea? Hatujatenga muda. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 5. Kitabu cha Yeremia sura ya 5. Kitabu cha Yeremia sura ya 5. Yeremia sura ya 5 mstari wa 21. Yeremia 5:21. Yeremia 5:21. Yeremia 5:21. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 5 mstari wa 21. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 5 ule mstari wa 21 anasema hivi: sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Sikilizeni neno hili, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Nilisema kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Kusikia ni ile hali ya nje, umesikia, ile hali ya nje umesikia, lakini kusikiliza ni ile hali ya ndani. Kwa hiyo kuna tofauti. Kwa hiyo inawezekana una sikio liko, lakini halisikilizi, na hata likisikiliza halitekelezi kile ambacho kimetoka kwenye kile ulichosikiliza. Ndio maana jana nikakuuliza, naambia mpiga picha, nyumbani kwako una notebook ngapi za mafundisho ya semina? Au kwa umri ulionao umehudhuria semina ngapi? Kwa umri ulionao. Okay. Wingi wa semina ulizohudhuria zinalingana na mabadiliko ulionayo. Okay, angalia Marko Mtakatifu sura ya 8. Angalia Marko Mtakatifu sura ya 8. Marko Mtakatifu sura ya 8. Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 18. Marko Mtakatifu sura ya 8. Sura ya 8 mstari wa 18. Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 18 anasema, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Kwa hiyo hakika yake masikio tunayo, hakika yake kabisa. Kusikia tunasikia, lakini hatusikilizi. Lakini mbaya zaidi, hatutekelezi kila ambacho tumesikia. Viko vitu vingi tunavisikia kabisa, na vilivyo vingi tunavyovisikia havina msaada kwenye maisha ya kwetu, lakini ndio tulivyovipa umuhimu. Havina msaada kwenye maisha, lakini hivyo ndivyo tulivyovipa umuhimu. Ndio maana mimi nikasema, hebu jipime tu wewe mwenyewe, jipime tu mwenyewe na ile simu yako ya kupiantia ile naita sijui smartphone hivyo hivyo. Hebu jipime tu wewe mwenyewe muda unaotumia, na hasa ukiwa na MB, muda unaotumia kwenye simu na muda unaotumia kusoma neno. Jipime tu mwenyewe, ujipime tu mwenyewe. Unajua kuna watu huko, unajua huku duniani sasa hivi kuna watu wamekuwa mazezeta kwenye hizi simu. Yaani mazezeta kabisa. Unamsemesha yuko anapiantia. Yaani mpaka saa nyingine anarudi, tulikuwa tunasema nini? Alishasahau. Yaani wengine wameshaanza kuwa mazezeta kabisa. Wakati zimekuja zitusaidie, lakini matumizi tunayoyatumia sasa sio kabisa. Yaani mko mnazungumza swala la maana, saa nyingine ni biashara kabisa. Lakini mwenzako ameshaingia saa nyingine. Unajua kuna wakati mwingine mimi nashangaa. Unazungumza na mtu, yeye yuko kwenye simu, alafu mnazungumza jambo alichekesha, yeye anacheka. Kabisa, yani kabisa, yani unaona kabisa yuko. Mko kwenye ajenda fulani mnazungumza kabisa tena ya maana ya maisha. Lakini kumbe kuna kichekesho kimepita hapo, alishaama. Hivi ulikuwa unasemaje? Tulikuwa wapi? Hizi simu za kupiantia nazo ni matatizo kweli. Wamama wengine mpaka wanaunguza kupiantia tu. Wengine wanaleta vyakula mezani, wanaume vimejaa moshi tu, lakini kupiantia muda wote.
Wimbo wakati mwingine hata maneno yake hujui, lakini maana yake hujui, lakini ukiusikiliza mara kwa mara, mara kwa mara, matokeo yake ni utajikuta na wewe unaimba. Saa nyingine hujui hata maana yake. Kwa nini? Umeusikiliza mara nyingi, mara nyingi, kwa utajikuta hivyo hivyo. Sasa watu wamekaa hapo. Unajua kuna wakati mwingine mimi nachukia kweli kabisa, sina tu mamlaka, lakini kuna wakati nachukia kweli, hivi vya kuna wakati nachukia sana. Na saa nyingine kanisani kabisa kuna watu wamekosa mpaka aibu kanisani. Yuko hapo anapiga, ukimuuliza ni kwanza mahubiri yenyewe anaboa. Haya na hata ukwako. Ndio uingie huko kanisani. Alafu tunataka huyu Mungu atuvushe kwa viwango vya juu. Ndio maana anasema kwenye Yeremia, anasema kwa sababu hawa watu ni kwa sababu hawakunisikiliza maneno yangu. Kwa nini? Ndani ya maneno yangu kulikuwa na taarifa za maisha yao ili waweze kwenda kwa uzuri. Kwa nini? Kwa sababu anasema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa. Okay, kwa nini hujawa kichwa? Wakati mwingine anasema ukae mahali ujipime kwamba neno la Mungu linasema mimi ni kichwa, sio mkia. Okay, unaanza kujipima hivi kwenye elimu, mimi ni kichwa au? Unajipima mwenyewe hivi kwenye elimu, tukiingia darasani hivi mimi nawaongoza watu au naburuzwa? Unajipima tu mwenyewe. Ukitoka hapo unakuja hivi kwenye makazi kwa maana ya nyumba, kwenye makazi, hivi mimi ni kichwa au naburuzwa? Unajua kuna watu wako huko duniani, yaani akitoka kwenye nyumba aliyopanga ya shilingi 50,000 akaenda ya 100,000 na anaona amekuwa kichwa, kumbe bado ni mpangaji tu. Usinikasirikie, bado ni mpangaji, mpangaji uko pale pale, huwezi kusema wewe ni kichwa. Sasa lazima ujipime, lazima ujipime. Okay, kwenye elimu unajipima, unakuja kwenye makazi unajipima, unajipima kwenye usafiri. Siku zote ninasema kuna tofauti ya mtu mwenye nauli na asiye na nauli. Kuna tofauti yake. Mtu mwenye nauli anasimamisha gari kwa ujasiri, ana nauli. Lakini kama huna nauli, lazima uonyeshe kwamba unataka kusaidiwa. Wewe lazima uonyeshe, yaani hakuna namna, lazima uonyeshe kwamba wewe ni wa msaada. Hakuna namna. Lazima ujipime kwamba hivi mimi ni kweli mimi ni kichwa au kila mahali tuna mimi ni wa kuburutwa tu, kuburutwa tu. Unajua kuna nyumba zingine tunapanga kwa wapangaji.